Sana DPL. Wacha niombe msamaha, nimechelewa kidogo, nilikuwa na safari ya mbali. Wanachama ODM oye! ODM oye! Harambee! Harambee! Leo ni siku ya kihistoria, historia kubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya na chama yetu ya ODM. Pia ni siku ya aibu sana. Pahali Baba Raila Amolo Odinga amelala saizi, hii ni siku ya aibu sana, kwa sababu aliacha chama kingangari, chama cha wananchi, chama cha Wakenya, chama cha kutetea maslahi ya Wakenya, akaachia wale wengine ambao wamekuwa tumbocrat, ambao wamenunuliwa na William Samoei Ruto. Sisi ambapo tuko hapa siku ya leo, sisi ndio wanachama wa ODM halisi, na nataka kuomba SG Sifuna, Gavana Orengo, Babu Owino, Caroli Omondi, Kibagendi, Kimilu, Gesairo na sisi wote ambao tuko hapa. Wakenya huko nje wametumulikia macho, wanatuangalia sana, wanataka kujua sisi kama tutakuwa wakombozi ama tutafanya namna gani. Tunaomba pahali tulipo, popote tunaenda, tusikubali kusaliti Wakenya. Tufanye kazi pamoja, tuhakikishe kuwa tumekomboa nchi yetu ya Kenya. Sisi kama wanachama wa ODM, na kuna wabunge wengi wako njiani wanakuja, wengi ni waoga, lakini hatimaye watakuja, tuendelee nao mbele, tutafute vile tutabadilisha nchi yetu ya Kenya. Na wananchi wa Kenya mko hapa, mimi kama mbunge wa chama cha ODM, mbunge eneo la Funyula constituency, Busia County, na hapa leo, siku ya leo, sitawacha wananchi, sitasaliti wananchi, tatembea na wananchi mpaka siku ya mwisho. Na tunataka kuambia wenzetu wa ODM wale wako pande hii, wananchi wa Kenya, Kenyans will never forgive you. Kenyans will never forgive you for betraying Kenyans. Kenyans will never forgive you for falling for simple free balls and then endangering the life of Kenyans. You will never be forgiven. Wherever you go, Kenyans will punish you, and urge Kenyans, punish them thoroughly, thoroughly and squarely. Yes, sisi hatuna mengi, ni kuwaombea tu usalama, tufanye kazi zetu kama kawaida, na wale ambao wanaua vijana wetu tutamaliza. Mwenyezi Mungu atawapanga. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Huyo ni Profesa Oundo, amekaa ngumu kabisa. Sasa sisi wanasema baba alituacha. Baba alituacha ndani ya Azimio. Ndani ya Azimio. Na Mheshimiwa Kalori atatuambia hiyo. Sasa tuko na rafiki yetu. Rafiki yetu ambaye anatoka chama ya Wiper, ambaye iko ndani ya Azimio, Mheshimiwa Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti.
Haya, haya, haya. Harambee! Mimi naitwa Kimilu na mimi ni rafiki mkubwa sana wa ODM, na ni ile ODM imeongozwa na Sifuna, Babu Owino, Orengo, Karauri, Osotsi, hiyo.